Majina naitwa Ishmael Hamis, mzee wa mtaa ya Nubian Village, Milimani, Eldama Ravine. Kazi yangu ni ya kusaidia watu wa kijiji panapo makosa fulani ama panapo mahitaji fulani katika kijiji. Na Madam Gashishi tulijuana nao kama miaka 3 hivi, wakati ambapo ametufunza hii tuseme hii inaitwa Legal Resource Foundation, ambaye tunafaidika naye kwa namna jinsi ya kuongoza watu wetu na pia jinsi ya kutatua kesi ndogo ndogo katika kijiji, na pia kusaidia kushauri vijana wetu jinsi ya maisha nzuri. Na mimi kama mimi nilifaidika kwa hii project kwa sababu wakati wa mbele kweli kazi ilikuwa ngumu kwangu jinsi ya kutatua hizi mizozo. Lakini kwa sasa mimi nina confidence ya kwamba jambo lolote likija ninaweza kutatua kwa njia nzuri. Ila kiwango, kuna kiwango fulani ambaye mimi naweza na kuna kiwango ambaye inabidi niwasilishe iende kwa mkono ambaye ya serikali mbele. Kwa hivyo nashukuru sana Madam Gashishi, Florence Gashishi, kwa kunisaidia mimi niweze kuendelea na shughuli hadi leo. Na mimi pia panapo nahitaji ushauri naweza kuwasiliana naye ili anishauri sehemu ambayo inanishinda kutatua. Na nashukuru pia Legal Resource Foundation kwa kusaidia pia watu wangu. Nimeona mabadiliko katika area yangu. Nimejaribu kupunguza mzozo ndogo ndogo na pia nimejaribu kupunguza hali ya vijana kutoka katika mwelekeo. Na wengi saa hizi wanajishughulisha kama vijana, tumewasaidia na hasa sasa wanajaribu kufanya hata mavibarua aina mbalimbali. Hasa kama area yangu vijana sana ni watu ya ujenzi. Na kutokana na ujenzi wao wameendelea mpaka saa hizi kuna wengine wale wanaweza kujenga manyumba, kujishughulisha na namna ya kutafuta vibarua vyao. Pia tumewashauri kiasi kwamba wengi hata wameenda katika hii courses hizi za aina mbalimbali, hizi za saloons, wengine wameenda hizi courses kama ya ujenzi masonry, wengine wameenda plumbering, kwa hizi courses ambayo tunaye hapa karibu Eldama Ravine. Hiyo yote inatokana na shughuli ya Florence Gashishi, kwa maana mara ya kwanza alipotutembelea tulichukua mfano mpaka saa hizi ndio tunatumia, na tunashukuru sana. Hadi sasa hatuna ile vijana ambao wanakaa idle kijiji, isipokuwa wachache ambao wale wamemaliza shule wakiwa bado wanajitayarisha kutafuta vibarua na mambo zingine. Hivyo tunashukuru sana idara nini project hii ya Legal Resources Foundation imetubadilisha kiasi.